Nilikutana naye kama mdogo wangu Chidi, mimi kwa sababu rafiki yake, rafiki yangu, brother yake ndo rafiki yangu. Kwa hiyo nimemjua tangu hata hajawahi kuimba, mdogo. Namjua Chidi, na hata alipokuwa anatoka watu walikuja, baba jamaa anapiga sio style yako sio nini. Sikuwa na matatizo naye kwa sababu nikawa mdogo wangu akitaka kutoka na akiweza why not? Mwache apige. Kwa hiyo ni msanii ambaye nina historia naye kidogo. Umeona? Kwa hiyo nilivyokutana naye yeye mwenyewe ndo alihuzunika sana kwa sababu kama vile labda hakupenda nimkute katika hali ile, labda hakupenda nionane naye katika mazingira ile, alisikitika kwa jinsi alivyo, na tuliongea vizuri tu na mpaka mwisho nimefanya, naona video kidogo imetrend, watu wameiangalia, watu nini wameizungumzia, lakini ni yeye ndo aliomba tufanye video kwa nia ya kutaka labda watu waone, kwa nia ya kutaka kuona kwamba tumekutana. Umeona? Yani yeye ndo, kwa sababu amesema huwa hapigi picha na mtu kwa kipindi hichi, na watu wengi kama watakuwa mashahidi washakutana naye hataki picha, lakini kwa heshima alionipa kutokana na kwamba anajua mimi naye tulikotoka, ambaye na brother, sio picha, rekodi video, tukuongee, kuna mengi ili watu wajue labda. Kwa hiyo nilichokifanya ni kuwaonyesha, sio kwamba kumchoresha in a way. Ile video inaweza kawa ndo chachu ya yeye kupewa msaada zaidi, chachu ya watu kuamua kumsaidia, labda chachu ya yeye kubadilika. Na zaidi na zaidi nilichoomba watu, yani tuzidi kumwombea kwa sababu hakuna aliyokamilika. Leo hii unajiona mzima, unajiona hivi, huwezi jua. Huwezi jua utaishia wapi, huwezi jua kesho utakuwa nani, huwezi jua Mungu akupangia nini. Kwa hiyo kikubwa ni tusiwe watu wa kujaji. Unaona, eh? Hata kama video leo niliandika hivi kwamba tusiwe watu wa kujaji. Hata mimi simjaji yeye kawa vipi. Hata kama akakataa mara ngapi au walitaka kumsaidia wangapi, hatutaki kuchoka. Tutakuwa tuonyeshe nia ya kumsaidia. Umeona bana, na huku tunamuomba Mungu atusaidie sisi kufanikisha katika